Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa pili simulizi Gereza la Hazwa. Katika sehemu iliyopita tunaongelea sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo mkuu wa majeshi alikuwa ametoa maagizo kwa makomando 8 wa kuweza kumtafuta yule bwana mdogo aliyekuwa ameingia na kwenda kumchukua Kadel, ambapo naongelea Ami Amadou Mbaye. Baada ya kumaliza kutoa maagizo akaondoka bila kuaga. Baki vijana wake hao 8, na mmoja akawa amesema kwamba mambo mimi bado yananipa ukakasi sana. Huyo mtu ambaye amesema anaitwa Zakaria ni nani hasa? Na kwa mamlaka zinajua kabisa kwamba anatafutwa na wakubwa hapo kimya tu kuhusu hilo. Je, kuna uhusiano wowote juu ya ujio wa hao watu pamoja na huyo anaitwa Zakaria? Lakini pia kama watu walizungumza na huyo daktari, ni lazima kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji kukijua kutoka kwake. Kwa nini sasa tusifuatilie? Pia alikuwa anahitaji kitu gani kutoka kwa huyo daktari? Inawezekana tukajua mambo mengi ambayo yanaendelea huko chini chini kama tujekwenda huko juu moja kwa moja. Aliongea kijana mmoja ambaye hakuwa ameongea kabisa tangu aingie humo ndani. Jiangalie sana hizo kauli zako unapokuwa unazungumzia wakubwa. Unahisi wenyewe hawajui hayo mambo mpaka wameamua tu kuyapuuzia namna hii. Hili jambo liko mikononi mwa Mheshimiwa Rais, utajikuta upo kwenye nafasi ndogo sana kwenye usalama wa maisha yako wewe. Yule ndio kiongozi mkubwa zaidi wa nchi, anafanya anachokuwa anakitaka yeye mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kumpinga, na sheria anayokuwa anaitamka yeye inafuatwa mpaka na wanyama. Sasa itakuwa wewe hapo? Kama unajiamini nenda kamuulize mwenyewe kule, ila kama unaona kabisa haliwezekani, basi haya mambo usipende kabisa kuyafuatilia tena, ila fanya tu kinachokuhusu kama ulivyoagizwa. Kijana huyo alijibiwa na wenzake kiasi kwamba alazimika kutulia tu. Kilichokuwa kinatakiwa kufanywa hapo ni kufanya tu kilichokuwa ameagizwa na sio kuanza kufuatilia mambo ambayo wakubwa wa nchi waliamua kuyaficha. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 6 ya msimu wa pili Gereza la Hazwa, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Na ukumbusha ndani ya SMX App na unapata simulizi nyingi mpya huko ambazo YouTube hazijaanza bado na unazipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Yaani ki VIP zaidi. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya 6 ya msimu wa pili Gereza la Hazwa. Fabian Mbuya ndo mtunzi, director Oni ndo msimuliaji, simulizi Mix ndo andaaji. Areni upande wa Areni sasa alimwelekeza dereva taksi kwamba wapitie Manzese. Hakuwa namna ya kukataa, ilikuwa ni lazima atimize kile ambacho mteja wake alikuwa anakihitaji. Walifika karibu kabisa na klabu ya Tip Top, gari kasimama, yeye akashuka na kumwahidi dereva huyo kwamba angerudi ndani ya muda mfupi ujao. Mshangao juu yake hukuishia kutoka kwa watu ambao walikuwa wanapita pembeni yake. Alikuwa haendani kabisa nayo mazingira kabisa. Hata hivyo hakujali kwa chochote, alinyoosha moja kwa moja mpaka sehemu ambayo alikuwa amechukua chumba. Funguo ya kitasa ilikuwa kwenye mfuko wake. Alikiangalia hicho kitasa kwa umakini sana kabla hatajafungua. Baada ya kujiridhisha kwamba pako salama, alifungua na kuingia ndani, ambapo aliangalia kwa umakini sana kwenye kila pembe ya chumba hicho ambacho hakikuwa na vitu vingi zaidi ya godoro na feni tu. Alifunua godoro kwa chini, alikuwa ameweka shuka ambalo ndani yake alikuwa amevilengesha begi lake. Akalichukua na kulifungua, kila kitu kilikuwepo ndani. Akalifunga tena, hakukaa sana, alitoka na kufunga mlango wake. Akarudi moja kwa moja kwenye gari na safari ikaanza, wakaondoka hilo eneo. Gari lilikuwa lipo kwenye mwendo sana. Ndani ya muda mfupi Allen alimwelekeza dereva huyo apaki maeneo ya mbali kidogo na kwake. Hapo dereva huyo hakuelewa chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alimlipa na kumtaka endelee na mambo yake tu, kama akimhitaji basi atamtafuta yeye mwenyewe. Hakuna namna, akawa ameondoka. Mwanaume alihema kwa nguvu akiwa ni mwingi wa tabasamu kwenye uso wake. Alikuwa na furaha sana baada ya muda mrefu kupita. Leo alikuwa anarudi nyumbani kwake kuiona familia yake. Pembezoni mwa bahari, ikiwa ni mita kadhaa sehemu ambayo ilikuwa na mijengo ya kueleweka, ndipo alipokuwa anaishi. Alikuwa na nyumba ya kifahari sana eneo hilo. Alichagua kuishi eneo hilo akiamini kwamba lilikuwa na ulinzi wa kutosha kwa sababu halikuwa mbali sana na ilipo sehemu salama zaidi ya nchi, yani Ikulu. Mwanaume alijiongea taratibu kuelekea mbele ambapo alikuwa analiona geti la nyumbani kwake. Alisogea hapo kidogo, palimshangaza sana. Mazingira alikuwa yanaonekanika tu ni wazi kwamba hilo eneo alikuwa na watu kwa muda mrefu sana. Aligonga kengele ambayo ilikuwa ipo mlangoni kwa muda kidogo. Baada ya kuona kimya, alisogea kwenye geti dogo ambalo lilikuwa linatumiwa kuweza kupitisha watu ambao walikuwa wanaingia kwa miguu. Aliligusa na kushtuka baada ya kuona linafunguka.
Aliingia ndani na kuangalia kama kulikuwa kuna usalama wa kutosha. Mazingira yalikuwa tofauti sana na alivyokuwa ameacha. Baada ya kujihakikishia usalama wa kutosha, alisogea kwenye mlango wa ndani na kusukuma, nao pia ulikuwa unafunguka. Huo ndio ulikuwa unamuongezea umakini mkubwa sana ndani ya nyumba yake. Ndani palikuwa pachafu sana. Hapo alipata jibu la moja kwa moja kwamba watu hao ambao kuwepo hapo. Alijiuliza sana hata kama wamehama, kwa nini wasiweke nyumba katika hali ya usalama, waamue kuondoka namna hiyo. Hakupata jibu. Aligusa kila sehemu ya nyumba hiyo, palikuwa pamekaa hovyo hovyo sana. Alishtuka sana baada ya kuona hali hiyo. Alienda moja kwa moja kwenye chumba chake cha kulalia. Alisogea kwenye kitanda ambacho kilikuwa kimevurugika kwa namna mashuka yalivyokuwa yamekaa. Alivuta drawer ya kitanda hicho na kuigusa kwa kidole chake cha shahada. Ikatokea drawer nyingine chini ya sakafu. Alibonyeza namba kadhaa hivi, akasubiri kwa dakika 3 hivi. Hapo chini ukaonekanika mlango wa shaba. Aliuangalia kwa jicho lake la kulia, la kushoto akiwa amelifumba, ulifunguka. Hapo chini kulikuwa na ngazi ambazo zilikuwa zinavutia sana, zikiwa zimeshuka chini kwa namna palivyokuwa hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuweza kupajua kama asingeambiwa kwamba kulikuwa kuna hivyo vitu. Alishuka mpaka chini pale juu pakajifunga kama hapakuwa na kitu huko chini. Alishuka mpaka kwenye floor ya kawaida ambayo kulikuwa kuna vyumba viwili ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwa ndani, kwa sababu vilikuwa vimetengenezwa kwa vioo vya bei ya ghali sana. Chumba kimoja kimehifadhiwa silaha za kutosha ikiwemo mapanga na bunduki za kisasa sana pamoja na bastola, na chumba kingine kilikuwa kimepambwa kwa kompyuta nyingi sana pamoja na sehemu safi ya kupumzikia ambayo ilikuwa na kitanda pamoja na sofa pembeni, friji pamoja na viti vya ofisi vya kukalia. Na hicho ndicho chumba ambacho yeye alikichagua kuingia kwa wakati huo. Jicho lake ndilo ambalo ilikuwa ni funguo ya hapo. Aliingia na kila sehemu ikajifunga kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa alikuwa ndani ya iko chumba. Aliweka begi lake kando, akasogea kwenye kiti kimoja ambacho kilikuwa kipo mbele ya kompyuta kubwa iliyokuwa inamsubiri tu mwashaji ambaye alikuwa ameuwasha umeme tayari tangu afike chini ya floor hiyo. Alibonyeza batani kadhaa hivi kwenye kompyuta hiyo, ikawa imepata uhai na kuwaka. Hakuwa na kazi kubwa kwa wakati huo kwenye hiyo kompyuta zaidi, alikuwa anahitaji kwanza kujua kila kitu kilichokuwa kimeendelea hapo ndani kwake tangu ye alivyokuwa ameondoka. Alienda moja kwa moja mpaka kwenye mifumo ya kamera za siri sana ambazo alikuwa ameziweka kila kona ya hiyo nyumba, mpaka nje getini na kwenye ukuta wa geti hiyo. Hiyo kamera nyingi sana zilikuwa zimesambazwa hapo. Alitulia baada ya kuzipata hizo video za marejeo. Zilianza kuonyesha ile siku ambayo Kani alimuuza kwa wale vijana wake na kufika hapo nyumbani. Tangu anaingia ndani ya hiyo nyumba mpaka namna alivyokuwa ameweza kumwekea dawa mke wake kinywaji kwenye kinywaji, kisha kutamka maneno ya dharau mbele ya mwanamke huyo. Kani alibeba mke wake Aleni na kwenda naye mpaka kitandani, mwanamke huyo akiwa analia sana na kuomba aachiwe baada ya kuishiwa nguvu kabisa, lakini mwanaume huyo alichagua kutimiza kile ambacho alikiona kwamba ni bora kwa upande wake yeye. Areni alikuwa amekaza macho kwenye kioo cha kompyuta hiyo akiwa ametulia sana kushuhudia mwanaume mwenzake akionyesha ufundi juu ya kiuno cha mkewe ambaye alikuwa ni mzuri sana. Ukimya ulitawala mno, hakutaka kabisa kuliachia njiani tukio hilo. Aliangalia rote mpaka Kani alivyokuwa amefika mlima Kitonga na kujirusha pembeni akitabasamu na kucheka cheka. Wakati huo mke wa Aleni alikuwa amezimia tu hata hajitambui. Kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kukiona kwa hamu kubwa sana. Huyo alikuwa ni binti yake Sasha. Alimpenda sana mtoto wake. Alimpenda mpaka alikuwa anahisi kama hajielewi. Kama alivyo mapenzi ya baba kwa mtoto wa kike, na pale anapokuwa ndiye mtoto wa pekee, basi anakuwa tayari kufanya lolote lile kwenye maisha yake, na yupo tayari hata kuua mtu endapo tu utamgusa huyo mtoto wake. Kwake ndiye aliyekuwa ni kipenzi cha maisha yake, alimpenda mpaka alikuwa hajielewi. Alitamani kujua alikuwa wapi, kwani mpaka muda huo kwenye hiyo video hakumuona kabisa mtoto huyo. Huyo mtoto alikuwa anasoma na mama yake, ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anaenda kumchukua shule, na mtoto alizoeshwa hivyo. Mama yake wakati huo alikuwa amezimia ndani kama masaa mawili baadaye aliona gari la shule likisimama mbele ya nyumba yake, na haikuwa kawaida gari ya shule kumleta nyumbani kwa sababu walikuwa hawapajui, ila alielewa kwamba kwa sababu mama wa mtoto huyo hakwenda kumfuata ndio maana walimleta wao kwa maelezo ya mtoto. Huenda hakufuatilia sana hilo swala. Alitabasamu baada ya kumwona kipenzi cha maisha yake Sasha anashuka kwenye gari hiyo ya shule. Mama, mama, baba, baba. Mtoto huyo alikuwa anaita kwa nguvu sana akielekea getini. Alikuwa ana hasira sana kwa sababu wazazi wake walimzoesha wao ndio ilikuwa ni lazima wamfuate shuleni leo.
Kutokuwaona alichukia sana mtoto huyo. Hata hivyo aliona kimya, akafungua mlango ambao ulikuwa wazi akaingia mpaka ndani. Ilikuwa ni jioni sana tayari. Ndani kulikuwa kupo kimya sana. Alimuita mama yake mpaka kachoka. Akajikumbata kwenye kona moja hivi ya nyumba na kuanza kulia sana bila hata msaada wote. Wakati wa mama yake alikuwa amezimia chumbani baada ya kufanyiwa ukatili na tajiri Canvas za Gota. Hata tajiri huyo naye kwa muda huu alikuwa yupo kwenye usingizi mzito. Mtoto alilia hapo mpaka majira ya usiku ambapo alilala hapo hapo akiwa amejikumbata. Bahati ilikuwa kwake jiji la Dar es Salaam halinaga baridi hata kidogo, japo kwa maeneo ambayo alikuwepo uwaga yanafanya upepo unakuwa mwanana sana. Aleni alikuwa yupo makini sana kuangalia huku akiuma meno yake kwa hasira sana kwa namna jinsi alivyokuwa anamshuhudia mwanae anateseka. Kwa muda ambao bila shaka hata kwenye video hizo alijua kabisa kwamba ni usiku kwenye nyumba hiyo. Walionekanika wanaume watatu wakiwa wanaingia tena na sura zao zikiwa zipo wazi kabisa. Waliongozwa na kijana ambaye asili yake alionekanika kuwa ni Mwarabu, akifuatiwa na vijana wawili ambao kwa mtazamo tu walionekanika ni vijana waliokuwa wanafanya mazoezi sana. Baada ya kuingia ndani hapo sebuleni walikutana na mtoto mdogo akiwa amelala, hivyo ilimfanya Mwarabu huyo kutabasamu na kumsogelea mtoto huyo akamwangalia sana. Amelala, mzimisheni kisha muweke vizuri tunaondoka naye. Arena alikuwa anataka kusimama baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa huyo kijana ambaye alikuwa amemwona mbele ya kioo cha kompyuta hiyo, lakini alitulia baada ya kugundua hakuwa na cha kufanya kwa wakati huo na ikamlazimu kutulia tu kwenye hicho kiti chake. Kijana huyo baada ya kufanya hivyo alianza kutafuta chumba kwa chumba mpaka alipokuwa amepanda ghorofa ya juu kabisa ambako aliona milango ipo mingi, ila mmoja ambao ulikuwa umejitenga ulikuwa upo wazi. Aliusogelea na kuingia humo ndani, ndimo ambamo alikuwa amelala Canvas. Alikuwa kwenye usingizi mzito sana pamoja na mke wa Allen, ambapo wote walikuwa hapo uchi kabisa na mwanamke huyo alikuwa amezimia. Allen alifumba macho, ilimuma sana kumuona mwanamume mwenzake akiwa anafaidi kuona maumbile ya mkewe akiwa amezimia, na kwa uzuri wa mkewe alijua wazi kabisa lazima kitafanyika kitu kibaya, ila alitaka tu kushuhudia kila kitu. Basi aliyafumba macho yake, basi kama alivyokuwa amefikiria ilikuwa hivyo hivyo. Kijana huyo baada ya kumtazama kwa muda mrefu mke wa Allen alimeza mate na kulamba midomo yake kwa tamaa za wazi kabisa na kuvua nguo zake zote. Alimwingilia kwa nguvu mwanamke huyo akiwa yuko usingizini. Alidumu juu ya kiuno cha mrembo huyo kwa dakika 20 ambazo Allen alikuwa anazihesabu kwenye saa yake mkononi. Kijana huyo kuishia hapo tu, alimgeuza mwanamke huyo na kumfanyia ukatili wa kutisha sana, kufanya mapenzi kinyume na maumbile ya mwanamke huyo. Allen moyo wake ulikuwa unawaka moto sana, lakini ukimwangalia usoni, uso wake ulikuwa ni mkavu mno. Roho ngumu hiyo aliwahi kufundishwa na Razaki Hakimu, mjukuu wa Hazwa, ambaye alimpa ujasiri sana baada ya kusimulia kwamba aliwahi kumshuhudia mkewe akibakwa na kuuawa mbele yake pamoja na familia yake na hakuwa na kitu cha kufanya. Hivyo alikuwa anamfunza sana kijana wake huyo kuwa na moyo wa kijasiri sana kwa kila ambalo alikuwa analifanya. Baada ya kumaliza hicho alichokuwa anakifanya, kijana huyo alichukua nguo zake na kuzivaa vizuri, akaichukua simu kwenye mfuko wake, akapiga simu. Yes boss, nimeipata familia yake ipo kwenye mkono wangu, hivyo lazima tu atanitafuta yeye mwenyewe, tutampata tu kiwepesi sana. Ilikuwa ni sauti ya kijana huyo akiwa anaongea na mtu kwenye simu ambaye Allen hakujua kama mtu huyo alikuwa ni nani, ila alijua tu hakuwa Tanzania kwa sababu walikuwa wanaongea kwa Kiarabu na mawimbi ya ule mvumo wa sauti alijua mtu alikuwa yupo mbali sana na nchi ya Tanzania. Alifikiria kwa umakini sana nchi ya Tanzania ni mtu gani huyo ambaye alikuwa anamtafuta sana kwa nguvu kiasi hicho mpaka afikie hatua ya kuweza kumfanyia mambo haya kutisha kama hayo kwenye familia yake. Hakuwa na jibu, aliendelea kufuatilia kila hatua ya kilicho kimetokea. Sawa bosi. Alimalizia kuongea na kukata simu yake. Wakati huo vijana wake ambao alikuwa amewaacha wakikagua kwenye vyumba vingine walikuwa wamefika hapo, walikuwa wanameza mate sana kumuona mke wa Allen akiwa yupo uchi wa mnyama kabisa. Kijana huyo wa Kiarabu aliwaangalia sana na kutikisa kichwa. Alielewa kwamba huyo mwanamke alikuwa ni kwa ajili ya kiongozi wao na wao alikuwa hawahusu kabisa, hivyo walikuwa pole. Alitoa bastola yake na kuielekezea sehemu ambayo alikuwa amelala Kani, akiwa hata hajitambui licha ya matukio yote yaliyokuwa yametokea. Hakushtuka kabisa na wala kuhisi chochote kile, ila aliamua kuacha tu na kurudisha silaha yake kiunoni, kwani hakuona kama kijana huyo anahusika kwa lolote ile. Huenda naye pia alidandia tu kwa kumtamani mwanamke huyo, hivyo alimbeba mwanamke huyo akiwa hivyo hivyo bila hata nguo, huku akiendelea kupiga mabusu ya kutosha mdomo wa mwanamke huyo akiwa yupo uchi kwenye mikono yake. Waliondoka akiwa na mke na mtoto wake. Aliwashuhudia mpaka akiwa anatokomea kwenye gari ambayo haikuwa na plate number yoyote ile. Alihema kwa nguvu sana na kuinamisha uso wake chini.
Baada ya kushuhudia mambo hayo ya kutisha kwenye uso wake, aliinamia chini kwa dakika kama 15 hivi. Baada hapo aliuinua uso wake na kuangalia sana picha ya huyo kijana ambaye alikuja kufanya hilo tukio mbele yake. Aliruhusu video hiyo iendelee mbele, ambapo ilikuwa ni asubuhi alipoamka Kani akamtafuta mwanamke huyo chumba na nyumba nzima bila mafanikio, mpaka baadaye alipokuwa amemkosa. Alitoka humo ndani akiwa na presha kubwa sana. Hakukaa kabisa, alikuwa anakimbia akiwa anajifunga vizuri shati lake. Anaenda kumwangalia sana kijana huyo akiwa anatoka mpaka pale alipokuwa amefanikiwa kutokomea sehemu ambayo alijua wazi lazima alienda ni kwake. Alihitaji kuendelea lakini hakuona kitu chochote kile cha maana. Alikuwa amepata tukio zima kwa namna familia yake ilivyokuwa imeweza kutoweka na kupotea kwenye mazingira ambayo alimfanya ajue ni nani ambaye alikuwa ana familia yake kwenye mkono wake. Alitulia kwa muda akiwa anatizama picha mbili ambazo zilikuwa ziko mbele yake, mbele ya kompyuta kubwa. Alikuwa anaangalia ni yupi wa kuanza naye kati ya hao vijana wawili. Akapiga tiki kwenye picha ya kijana huyo wa Kiarabu. Huyo ndiye kijana ambaye alikuwa anatakiwa kuanza naye. Na hiyo kazi ilikuwa inafanyika siku hiyo na muda wa usiku huo huo. Picha hiyo aliingiza kwenye mitandao yake ya siri sana ya kijasusi ya nchi ya China. Aliishi sana huko, alikuwa anajuana na watu wengi sana ndani ya umoja huo ambao upo chini ya nchi yenye teknolojia kubwa zaidi duniani. Dakika 10 tu zilimtosha kabisa kupata taarifa za Kadal. Sio rahisi kwa watu wa kawaida, ila ni rahisi sana kwa watu ambao wanaishi ndani ya black community, yani jamii nyeusi. Huko wanaishi watu hatari sana kama majasusi. Hakuna taarifa za binadamu yoyote zinaweza kukosekana huko, na ndio maana alizipata kiwepesi sana. Taufik Mahamudu, real name na nickname ni Kadal, age 28, citizenship Dubai, job assassin and professional killer. Current location Dar es Salaam Tabata, Tanzania, house number TZKR 001, having one wife and two kids. Taarifa hizi msikilizaji nimezisoma kindengeleko, sasa tuzisome Kizaramo. Ni kwamba Taufiki Mahamud ndo jina lake halisi, jina la maarufu ni Kadal, umri wake ni 28, uraia ni Dubai, kazi ni muuaji professional. Aliko kwa sasa hivi Dar es Salaam Tabata, Tanzania, nyumba nambari TZKR 001, akiwa na mke na watoto wawili. Taarifa chache sana ambazo zilikuwa zipo mbele ya kioo chake kumhusu huyo kijana ambaye alitekeleza tukio hilo kwa huo muda ambao yeye alikuwa ameomba taarifa zake. Alikuwa yuko ndani ya Tabata na namba ya nyumba alikuwa ametumiwa tayari. Huko ndiko ambako alikuwa anapaswa kwenda, japo alishangaa sana iliwezekanaje mtu uraia uandikwe Dubai wakati Dubai ni jiji na sio nchi. Na kwa nini mtu wa Dubai amtafute yeye? Wana uhusiano gani na hao watu? Yani kifupi ni akina nani hao watu? Hakuwa na jibu la kujipa moja kwa moja. Alihema kwa nguvu sana na kufuta jasho. Uso wake ulikuwa una wasiwasi mno kuhusu familia yake mpaka ilifikia hatua mwili wake ukawa unamtetemeka mwenyewe. Alinyanyuka na kwenda kwenye drawer yake nyingine ndogo ya siri sana. Aliingiza namba kadhaa ukafunguka. Huko ndiko kulikuwa kuna simu mbili kubwa na ndogo. Alitoa simu zote na kuziweka mezani. Pembeni kulikuwa kuna bahasha ambayo ilikuwa imefungwa vizuri sana, nayo aliitoa na kuiweka juu ya meza, kisha akaifunga drawer hiyo. Alibeba na kusogea navyo kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa, akaziweka simu zake zote mbili. Baada ya simu yake kubwa kuwaka, aliingia kwenye mtandao ili kuhitaji kupata taarifa zilizokuwa zimejili kwa muda ambao hakuwepo ndani ya ardhi ya nchi hii. Na simu hizo alikuwa anazitumia kwa mambo yake ya siri sana. Alikaa kama dakika 5 kusubiri taarifa nyingi zingine ziingie, maana ilikuwa ni muda mrefu sana hakuwepo hewani. Baada ya kuona zimetulia, hapo ndipo alipoishika simu yake tena na kuanza kuangalia vichwa vyenye habari ambazo zingemvutia. Alikuwa anascroll haraka haraka sana mpaka alipokuwa amefika sehemu alitulia kidogo, kwani ni kama wako alishtuka sana baada ya kuona taarifa moja ambayo ilikuwa imepambwa sana kwenye kichwa cha habari hiyo. Nchi yaingia pabaya, mauaji ya mama na mtoto pamoja na ubakaji wa mama huyo wazua taharuki ndani ya jiji la Dar. Serikali yaombwa kutoa tamko, wahusika kusakwa. Ni ukurasa wa gazeti moja uliokuwa umeandikwa hivyo. Habari hiyo ambayo ilionekana kumvutia na kumpa umakini wa kuweza kuifuatilia vizuri, alibonyeza ili kuweza kusoma taarifa hiyo kwa umakini. Ilionekana miili ya watu wawili, mama na mtoto, ufukweni mwa bahari. Aliangalia kwa umakini fukwe hiyo. Ni eneo ambalo lilikuwa liko mita 500 tu kutoka hapo kwake. Moyo wake ulizidi kwenda mbio sana.
kuliko isivyokuwa kawaida. Alijikuta jasho lilikuwa linamtoka mno. Alishuka chini kidogo, tukio hilo likiwa limeelezewa hivyo hivyo tu, kwani baadhi ya magazeti yaliyokuwa mengi waga hayazingatii sana uhakika wa taarifa. Kitu ambacho waga wanakijali waga ni kuangalia tu kwamba wanauza taarifa zao basi. Kwa chini kulikuwa kuna picha mbili, kwa sababu ile miili ilikuwa imefunikwa ili kuweza kulinda utu wa watu hao ambao walikuwa wamefanyiwa vibaya sana na wanadamu wenzao. No, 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 no. Areni aliongea kwa sauti kubwa sana, mikono ikiwa inamtetemeka mno. Alishindwa kuhimili simu hiyo, ilimponyoka mkononi na kudondoka mpaka chini. Picha alizoziona zilikuwa za watu muhimu zaidi kwenye maisha yake, mkewe na mwanae kipenzi Sasha, ndio ambao taarifa hiyo ilikuwa inawahusu. Alishuhudia kwenye simu, lakini bado alikuwa anamuomba Mungu hicho kitu kisiwe cha kweli, au ndio pekee ambao lilikuwa ni tumaini la maisha yake. Alitamani aurudishe muda nyuma, asahihishe makosa yake ya kutekwa kizembe na vijana wake, ila alikuwa amechelewa sana. Hakuna kitu ambacho angeweza kukibadilisha. Alidondoka na kukaa chini. Aleni kilikuwa ni kiumbe cha ajabu sana, lakini hakuna mwanadamu jasiri sana mbele ya familia yake. Hicho ndicho kitu cha umuhimu zaidi kwenye maisha ya mwanadamu yoyote ule. Alilia sana tena sana. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amemwahidi mkewe kwamba hakuna kitu kitakachoweza kuwakuta yeye na binti yake akiwa bado yupo hai, lakini ahadi yake ilikuwa imeshindwa kabisa kuilinda kwake. Wanadamu walikuwa ni watu wabaya sana. Hakuwa na nafasi ya kuweza kuwatazama wanadamu kwa jicho la kawaida tena. Kwenye maisha yake waliwahi kumfanyia kitu kama hicho ndani ya nchi ya Libya baada ya kumuulia kijana wake wa kiume wa pekee kwa wakati ule pamoja na mke wake. Aliumia sana na kulia sana siku ile. Mwanaume huyo haikumtosha, wanadamu walimuumiza. Leo tena waliamua tena kumchukulia furaha nzima ya maisha yake iliyokuwa imebakia. Angefanya nini Aleni maskini? Alikuwa anatia huruma sana, na hakukuwa na mtu yeyote yule ambaye alikuwa yupo karibu yake kusema kwamba angemfuta hata machozi yake. Yes, hao ndio wanadamu ambao alikuwa ameyatenda kwa kijana huyu ambaye maisha yake yaliharibiwa tangu akiwa mdogo kwa tamaa za watu wawili tu ambao leo hii walikuwa wameazalisha haya yote na kuyafanya maisha yake yote kuharibika moja kwa moja. I am sorry my wife. I'm sorry for not being there for you. I failed to protect you as I promised. Please, I know it is very hard being there alone without me. Don't ever forgive me. I deserve the pain and death. I'm sorry my wife. Kutoka kindengeleko kwenda Kizaramo alikuwa anasema kwamba samahani, nisamehe sana mke wangu. Nisamehe kwa kutokuwa hapo kwa ajili yako. Nimeshindwa kukulinda kama nilivyokuwa nimekuahidi. Najua ni ngumu sana kuwa peke yako huko bila mimi. Lakini usinisamehe kamwe, nastahili maumivu na kifo. Nisamehe sana mke wangu. Aliongea kwa uchungu sana Ale, ni kama ungemkuta ungehisi huenda ni kijana mdogo ndiye ambaye alikuwa analia. Hakika aliuaminisha ulimwengu kwamba familia inauma sana tena sana, hasa pale mtu kwa tamaa zake tu yeye mwenyewe anapokuja kuamua kuichukua furaha yako ndogo ambayo unakuwa umeamua kuiwekeza kwenye familia yako kwa maisha mafupi ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Siku hiyo tu alitoka kuombwa na Josephine afanye naye mapenzi ili apate taarifa anazokuwa anazihitaji yeye, na akakubali kweli, kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana kwake. Na mwanamke huyo akaomba awe mwanaume wa maisha yake. Alijutia kufanya kile kitendo bila kujua kama mkewe alikuwa amekufa wakati huo. Alikuwa anaongea tu akiwa ameifungua ile bahasha, picha ya mwanae na mkewe zilikuwa kwenye mkono wake, na ndizo picha ambazo alikuwa amezihifadhi kwenye ile bahasha. Alifanikiwa kuweza kuomba msamaha kwa mkewe, ila kwa mtoto wake ni kama vile alishindwa. Kila akiangalia tabasamu la binti yake kwenye ile picha, midomo yake ilikuwa mizito akiwa anatetemeka. Hilo lilikuwa ni zaidi ya pigo kwake. Ni heri wangeweza kumwachia hata mwanae tu ambaye hakuwa na hatia yote ile. Chozi likadondoka na kufikia kwenye picha hiyo upande wa shavu la mtoto huyo la kushoto, binti yake, na kutengeneza kitu kama hata binti huyo naye alikuwa analia hivi. Mtoto huyo kwake alikuwa ni zaidi ya mapigo yake ya moyo, alikuwa ni kila kitu kwa upande wake. Alikumbatia picha hiyo na kutamka kauli moja tu, sorry my daughter, sorry my angel, sorry my queen, Dad always loves you. Very soon I'm coming there for you. There is a work that needs to be accomplished, then I will see you, love of my life.
Akimaanisha kwamba samahani mwanangu, binti yangu, malaika wangu na malikia wangu, baba anakupenda siku zote. Muda sio mrefu nitakuja huko kwa ajili yako. Kuna kazi ndogo tu ambayo nitakiwa nikamilisha, alafu nitakuona kipenzi cha maisha yangu. Kauli yake ilikuwa na utata sana, ambayo ilikuwa na maana kubwa mbili. Maana ya kwanza alimaanisha kwamba kuna kazi ambayo alikuwa anahitaji kuikamilisha kwanza, lakini baada ya kukamilisha kazi hiyo, jambo ambalo lilikuwa linafuatia hapo ilikuwa ni kumfuata mwanae huko aliko. Lugha rahisi ni kwamba alikuwa anahitaji naye kufa baada ya kuweza kumaliza kazi ambayo alikuwa ameahidi kwenye picha ya mwanae kipenzi. Mwanaume alisimama na kujifuta machozi yake mpaka yalipokuwa yamekauka. Alilazimisha tabasamu kwenye uso wake na kuzirudisha picha hizo sehemu hiyo ambayo kwake ilikuwa ni salama sana kuliko sehemu yoyote ile ambayo alijua hakuwa na chochote kile cha kupoteza kwa sasa hivi kwenye maisha yake. Wanadamu walimchukulia kila kitu, alibaki yeye kama yeye. Alichukua simu yake kubwa, alijipiga picha ambazo kwa umaarufu zinajulikana kama selfie 6. Aliingia kwenye mitandao ya kulipia ambayo inatembelewa na watu wengi sana. Aliziposti picha hizo zote 6 kwa pamoja kwenye mitandao hiyo na kuandika jina lake halisi la Zakaria Mansol, tena kwa kulikoleza kabisa. Alilipia mitandao hiyo kwa sababu alikuwa anataka kila mtu ambaye alikuwa anatumia mitandao hiyo aweze kuiona picha hiyo ulimwenguni kote. Alijua kabisa kwamba serikali ya nchi ya Libya inamtafuta sana. Umoja wa nchi za magharibi mwa Afrika walikuwa wanamtafuta sana, lakini pia na watu ambao alikuwa hawajui nao walikuwa wanamtafuta kwa kasi kubwa sana. Sasa kwa muda huu alikuwa anahitaji wote wenye shida na yeye wampate kiwepesi sana. Ikiwa ni miaka mingi mno imepita tangu mtu huyo aanze kuishi maisha ya siri kubwa sana na kujificha ficha mno, kitu kilichokuwa kimeleta shida kubwa sana kwenye upatikanaji wake. Kwa mara ya kwanza leo alikuwa ameposti picha zake kwenye mitandao tangu kuzaliwa kwake hapa duniani. Aliingia kwenye chumba chenye silaha, kwa chini palikuwa pana begi kubwa ambalo ndani yake kulikuwa kuna nguo zake za kutosha. Alichukua suruali moja nzito sana ya kuvutia ambayo iliendana na mwili wake, na alivaa vest nyeupe, halafu kwa nje akavaa hoodie ambayo ilifunika kichwa chake na buti moja zito sana. Akarudi kwenye chumba chake alichokuwepo mwanzo. Alifungua ile begi aliyokuwa ametoka nayo ndani ya nchi ya Libya. Ndani yake kulikuwa na ara ya upanga, ikiwa na upanga ndani yake. Aliubeba upanga huo na kuzichukua pete zake mbili ambazo alizihifadhi pembeni mwa begi hilo, akazivaa kwenye mikono yake na kutoka humo ndani. Alizunguka mpaka nyuma ya nyumba, sehemu ambayo ilikuwa imefungwa kwa lango kubwa. Alibonyeza namba kadhaa hivi, lango likafunguka. Ndani yake kulikuwa kuna hifadhi ya magari ya kifahari sana. Alichukua gari moja aina ya BMW X6, alitoka nalo humo ndani kuelekea Tabata. Turudi kwa upande wa Ricardo na msafara ambao ulikuwa upo naye ukiwa umeongozwa na George. Walishuka eneo ambalo hata yeye Ricardo alikuwa akilijua vyema sana. Waliongoza wote kwa pamoja mpaka ndani. Huko walikuwa wanahifadhiwa watu ambao walikuwa wanafanya makosa ndani ya idara hiyo ya usalama wa taifa. Alisindikizwa na George mpaka ndani ya selo moja. Aliingia, kisha George akafunga na kumwangalia mwenzake huyo kwa huruma sana. Alijua madhara ya hicho ambacho alikuwa anakifanya. Ndugu yangu, ni kitu gani hasa ambacho kilikuingiza kwenye tamaa kubwa sana ya kufanya mambo ya kutisha sana kama haya ambayo unahatarisha mpaka usalama wa nchi na maisha yako kwa ujumla? Unajua madhara uliyosababisha? George alimuuliza rafiki yake huyo huku moyoni akiwa anamuonea huruma sana. Kitu ambacho alikuwa amekifanya huenda kingemweka kwenye wakati mgumu sana, tofauti hata na yeye mwenyewe alivyokuwa amefikiria. Nilichagua maisha ambayo yangenihakikishia kuishi namna jinsi nilivyokuwa nataka mimi. Nilichagua maisha ambayo yangeweza kuninunulia ardhi nzuri nilizokuwa naziota tangu nikiwa mdogo kwenye maisha magumu sana ambayo nilikuwa nimeyapitia. Nilichagua njia ambayo ingenipa pesa za kutosha. Nilichagua njia ambayo ingenifanya niishi aina ya maisha ambayo yangenipa furaha, haki, uwazi, amani. Kutumikia taasisi kwa moyo wote ni mambo mazuri machoni pa watu, lakini kwa baadaye yana umuhimu sana na maisha yako mwenyewe. Umeona mwenyewe ndani ya idara kuna mambo mengi sana ya asili waga yanakuwa yanafanyika. Muda mwingine wenzetu wanauliwa kwa sababu tusiokuwa wanajulikana, wakisingizia kwamba wanalinda maslahi ya nchi. Hata sisi huenda ipo siku wanatufanyia hivyo hivyo. Sasa umuhimu wake utakuwa ni upi? Labda ni jambo ambalo halitakuwa na umuhimu wowote ule. Haki haikupi ardhi kaka, Haki haikupi chakula bora. Haki haikufanyi uwe mtu mbele ya watu hao hao ambao unawatafutia hiyo haki. Kesho wanaamka wakishajaza matumbo yao, wanakaa kwenye mitandao huko ya kijamii na kuanza kukutukana bila hata sababu, na muda mwingine watakwambia kwamba hawana shida na wewe kuwatafutia hiyo haki. Unadhani kwamba nani ambaye anapenda maisha namna hii? Nichagua njia yangu ambayo ilikuwa ni bora. Ricardo akaongea kwa msisitizo akisogea pembeni sehemu ambayo ilikuwa ni na kiti cha mbao. Aliketi hapo. Baada ya kumaliza kuongea, George alimwangalia sana mwenzake huyo mpaka hapo alikuwa amegundua kwamba tamaa ya pesa ndio ilikuwa chanzo cha mambo yote hayo. Siku ya kwanza wakati tunaingizwa ndani ya taasisi nyeti sana ya serikali, nakumbuka tulikuwa tuko wote na tulikula kiapo pamoja. Tuliapa kuilinda nchi kwa jasho na damu. Tuliahidi kuweza kuyatoa maisha yetu kumlinda rais yeyote yule ambaye angelikuwa madarakani, lakini pia tuliapa kwamba tutatoa maisha yetu kwa ajili ya wananchi wa nchi hii bila hata kujalisha kwamba madhaifu yao na mapungufu yao. Hiyo ndio sababu ambayo linatengwa fungu refu sana kwa ajili ya kuweza kutupeleka nje ya nchi kupata mafunzo ambayo tayari tumeshapata. Unalipa pesa nyingi sana kila wiki. Leo hii unaanza kusema pesa haikutoshi na ndio maana hauwezi kutenda haki. Kumbuka maisha yaliyotokea na hii nchi ilipokutoa wewe, unaanza vipi kuweza kuidharau kiepesi sana namna hiyo? Hakuna kitu ambacho kipo sahihi kwa asilimia zote. Kumbuka hata unaiongoza hii nchi ni wanadamu tu kama wewe, mlichotofautiana ni vyeo tu. Sasa unadhani kuna binadamu ambaye hana makosa? Huwezi kumlazimisha mwananchi kutosema kile ambacho yeye anakuwa anajisikia kusema, kwa sababu yule yupo huru na sehemu ambayo anaishi chochote kile ni haki yake kusema. Wewe hapo usipotimiza majukumu yako, wananchi lazima akuseme tu. Muda mwingine hata kama akikutukana anakuwa yupo sawa, kwa sababu wewe hapo unaishi kwa sababu ya kodi yake. Hiyo jeuri umepata baada ya kuitumia vibaya kodi ya wananchi mpaka leo hii sasa hivi. Kwa nini asilalamike juu yako? Kwenye maisha yako pesa ni muhimu sana, tena kuliko sana, ila unatakiwa ujue kitu kimoja, sio kila muda pesa ni kila kitu kwenye maisha. Kuna maisha kabla na baada ya kuwa na pesa. Ukishalielewa hilo pia, jua kabisa kwamba umeyajua maisha. Fikiria unachokifanya kama kinaleta madhara kwa mamako mzazi au ndugu yako wa damu, ungejisikiaje? Ndio unamuona rafiki yako akiwa anasababisha hayo matatizo kwa familia yako. Muda mwingine usiwe mbinafsi kwa kuweza kujiwazia tu faida zako tu peke yako. Angalia na maisha ya mamilioni ya masikini ambao wako huko mtaani. Kuna watu hata kula yao tu kwa siku wanabahatisha. Kuna ombaomba hawana hata sehemu ya kwenda kutema mate yao. Kila sehemu vimeandikwa vibao vya marufuku kuchafua ile eneo. Unahisi kwamba wapo kwenye hali gani? Wewe leo unakuja kusema kwamba pesa haikutoshi. Kuna watu wapo huko nje bado wanaamini kesho yao kupitia matumaini tu. Nafsi zao zinaamini mambo yatakuwa sawa, japo hawajawahi kuwa sawa, kwani wanajua kabisa hata kama wakisema kwamba hawapo sawa bado hakuna kitu cha maana ambacho mtafanya, ila wamechagua kuamini zaidi kesho kwa kuweka matumaini makubwa sana kwa Mungu. Na lazima jitihada zao zitakuja tu kuzaa matunda siku moja. Tumaini lao la pekee ni wao wenyewe na serikali yao. Ndani ya serikali ndo kuna watu kama ambao wanajitahidi kabisa kuteketeza matumaini lao la pekee kabisa ambalo wameamua kuweza kulichagua na kulisubiria wakiamini kwamba litatimia. Kwa leo kama usingelikuwa rafiki yangu au mtu ambaye ninayemjua, basi nilikuwa nakuwa mwenyewe kwa mkono wangu na ningekuwa tayari kabisa kubeba hiyo kesi mimi. George aliongea kwa msisitizo sana akiwa amemkazia macho rafiki yake huyo. Baada ya kumaliza kuongea hakuhitaji tena jibu, alitoka humo ndani na kumwacha Ricardo peke yake. Hakuna feni ambayo iliwashwa majira ya usiku, hivyo kulifanya joto kuwa la kutosha ndani ya vyumba hivyo. Ricardo alikuwa amelala, lakini aliamka kutokana na joto kali ambalo lilikuwa linampatia. Alikumbuka ni kwa miaka mingi sana tangu atoke kwenye mafunzo makali ya kijasusi, alikuwa ni mtu wa kulala sehemu nzuri sana. Leo hii alikuwa sehemu ambayo kwa masaa mawili tu ya kukaa humo ndani, nguo zake zote zilikuwa zimeroa chapa chapa majira ya usiku. Alijivuta mpaka juu ya benchi la kukalia humo ndani. Aliliweka katikati ya chumba na kupanda juu yake ili ajaribu bahati yake ya kupata usingizi. Maana chini na ukutani kulikuwa na joto kali sana mithili ya mtu kuchoma hilo eneo akiwa yuko upande wa pili. Bahati ilikuwa upande wake. Baada ya muda mrefu kupita, usingizi mzito ulimpitia akawa amelala. Alikurupuka asubuhi na mapema sana baada ya kusikia mageti ya chumba hicho akiwa anafunguliwa yakisukuma kwa nguvu sana. Alikaa sawa kujua kitu ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika. Walifika wanaume wawili ambao hakuwahi kabisa kuwaona mahali popote pale. Wakiwa kwenye suti zao nyeusi, walifungua geti hilo, mmoja akiwa na pingu mkononi Hakuongea naye chochote kile zaidi tu ya kuweza kumuonyesha pingu hizo ili azivae waondoke naye. Aligoma kabisa kuvaa pingu hizo. Alipokea ngumi moja nzito sana kwenye mdomo mpaka damu zikaanza kumtoka. Alichukia sana Ricardo, alijiviringisha na kumkosa mwanaume huyo teke zito sana la kiuno. Wakati akiwa anatua chini alikutana na mtama mkali sana ambao ulimbamiza chini. Kabla hajakaa sawa alipokea teke zito sana la tumbo ambalo lilimburuza mpaka ukutani. Alihisi watu hao walikuwa wanamchangia, lakini baada ya kuinua uso wake alishangaa kuona mmoja alikuwa amesimama pembeni kabisa ise. Hata ajishughulishi, ni mmoja tu ndiye ambaye alikuwa anapambana naye. Alipata moyo na kusimama upya, hakutaka kuonekanika mnyonge mbele ya wanaume wenzake. Mzunguko wa teke lake na ngumi moja nzito haukufua dafu kuigusa suti ya mwanaume huyo vilikuwepo, kisha akapewa kiwiko ambacho kilimfanya ayumbe yumbe. Mtu huyo alijirusha kwa sarakasi na kutua kwenye kifua cha Ricardo. Alidunda kwenye kifua hicho vibaya sana. Ricardo alidondoka chini akiwa anajutia uamuzi wake wa kukubali kupigana na mwanaume huyo. Hakuwa na uwezo wa kuendelea na mapambano tena, damu ilikuwa inamtoka mdomoni. Mtu mwenye mlaini sana namna hii, alafu kama mtoto wa kike na bado unakuwa ni mbishi mbishi tu. Jitahidi sana kuwa kijana mzuri. Utakuja kufanya kitu kibaya sana ambacho hukuwahi kabisa hata ukitegemea kwenye maisha yako. Alikuwa anaongea na Ricardo akiwa kando, naye alikuwa amechuchumaa chini bila wasiwasi. Alimvalisha pingu na kumbeba kwenye mgongo wake, wakatoka humo ndani kwa mwendo wa taratibu kabisa. Ricardo alipelekwa mpaka ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa kina kiza na mwanga ulikuwa unaonekanika kwa mbali sana. Aliwaona wanaume watatu wakiwa humo ndani, kwa muonekano tu walikuwa wako ndani ya suti za gharama sana. Kasoro mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa combat ya jeshi, bila shaka alikuwa ni mlinzi wa moja kati ya wale wanaume wawili ambao walikuwa wako ndani ya suti nzito sana. Alikalishwa kwenye kiti na kufungwa, kisha wanaume hao ambao walikuwa wamemleta humo walinama kutoa heshima kwa wale wanaume wawili ambao walikuwa na suti zao nzito humo ndani, kisha wakatoka. Mwanga uliwaka kwa nguvu na kumfanya ayafumbe macho kwanza, maana alihisi kama vile alikuwa anaumia. Ilikuwa ni ghafla sana. Dakika sekunde 30 aliyafumba macho yake, alichokiona mbele yake kilimshtua sana, hakutamani iwe kweli. Julio Mtashi, mkurugenzi wa usalama wa taifa, pamoja na Arani Mwaiponela, mheshimiwa rais huyu wa Tanzania, ndo watu ambao walikuwa wako mbele yake. Kwa kumbukumbu zake zote hakuwa amewahi kuonana na rais moja kwa moja kwenye maisha yake yote. Leo hii alikuwa yuko mbele yake tena, yeye akiwa kama mateka. Hiyo hali ilimshtua sana. Shikamoo bosi, alijikuta akiwa anatamka huku akitetemeka sana, jasho lilizidi kumtiririka mwilini licha ya hicho chumba kuwa na hewa safi ya ubaridi ambayo ilimfanya mheshimiwa rais kuwa kwenye hali ya kuburudisha bila kumkela yeye kuwepo hapo. Marhaba kijana, unaendeleaje? Nipo salama mkuu. Alikuwa akijibu huku akiwa anameza mate kwa nguvu. Aligeuka na kumwangalia mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Mzee huyo alikuwa anamwangalia kwa hasira sana, lakini kwa macho ambayo alikuwa amejaa huruma sana ndani yake. Huyo alikuwa ni miongoni kati ya vijana wake ambao alikuwa akiwaamini sana kwa jambo ambalo alikuwa amelifanya, na kama alikuwa amemdhalisha sana mkubwa wake. Una miaka mingapi? 29. Unajua kwa nini uko hapa? Mheshimiwa Rais alikuwa anamuuliza huku wakiwa wamemsogelea mpaka pale ambapo yeye alikuwa yupo. Alichelewa kujibu kwa kubabaika. Alipokea kofi zito sana la uso ambalo halisi limeondoka na sura yake. Kofi hilo wala halikutoka kwa Mheshimiwa Rais bali lilikuwa limetoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ricardo alifumba macho yake kwa maumivu mazito yakiwa yanatilika machozi usoni mwake, kisha akafumbua. Mimi naomba naenda kukuhoji. Huenda umedua baada ya kustajabu rais wako kuhitaji kukuhoji wakati kuna watu ambao ni maalum sana kwa sababu ya hii kazi. Usijaribu tena kuweza kunikalia kimya wala kunijibu kitu cha kijinga. Nikiwa nakuuliza hautamaliza hata dakika moja, nitakuwa nimekuwa mwenyewe kwa mikono yangu. Mheshimiwa alitamka kwa msisitizo mkali sana huku akiwa anamwangalia kijana huyo kwa macho ya kuhitaji majibu sahihi. Alisogezewa kiti na Josh akakaa mbele ya kijana huyo. Who is the sky the magic? Ricardo alishtuka sana baada ya kusikiliza hilo swali kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ricardo alishtuka sana baada ya kutajiwa hilo jina kwa sababu ndilo lilikuwa jina lake la siri sana ambalo alikuwa analitumia kuweza kufanyia kazi zake za siri hususan mtandaoni ambako alikuwa anatengeneza pesa nyingi sana kwa kuuza taarifa za siri mno. Alimwangalia kwa umakini mheshimiwa ambaye alijua kama akicheza vibaya na mzee huyo alikuwa anakufa hapo hapo, na kufikia hapo alijua kwamba ni wazi kabisa alikuwa anajua kwamba yeye ndiye, na ndio maana hakukuwa na sababu ya kuendelea kuficha ukweli huo ambao Alikuwa ameuachia kwenye kifua chake tu cha peke yake kabisa yani. Alihema sana kwa sababu alikuwa tayari kujibu kila ambacho alikuwa anaulizwa hapo na Mheshimiwa Rais. The Sky the Magic ni jina langu ambalo nalitumia mwenyewe mheshimiwa, alijibu huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Alikuwa ametoboa siri yake nzito sana ambayo alikuwa amehifadhi kwenye nafsi yake. Niambie, unafanyaje kazi na umeanza lini hiki kitu ambacho hata wakubwa wako hawakijui? Hujui kama unaenda kinyume na maadili ya kazi yako kijana wangu? Alimuuliza kistaarabu sana baada ya kumuona kwa sasa ameanza kutoa ushirikiano. Ni kweli mheshimiwa, nimefanya hivi kwa sababu sikuwa na namna nyingine ambayo ningeweza kuifanya. Unamaanisha nini kusema kwamba uko na namna nyingine ya kuweza kufanya hili jambo? Jamii ilikuwa inanihitaji sana. Kukuhitaji kivipi? Na uyajibu maswali yangu vizuri. Unafanyaje kazi na umewezaje kuwa na uwezo mkubwa sana kiasi hicho, kiasi kwamba umefanikiwa mpaka kuwa na taarifa za mtu kama Zakaria ambazo hata idara inahangaika usiku na mchana kuweza kuzitafuta? Kidogo Ricardo alishtuka tena baada ya kusikia habari za Zakaria. Basi kwake kila kitu alikuwa uchi wa mnyama, kama mboga hazikumwagwa basi kuna mtu alikuwa ameondoka na ugali. Aliinua uso wake na kumwangalia bosi wa nchi yake hiyo, kisha akageuza shingo yake na kumwangalia mkurugenzi wa usalama wa taifa. Nilifanya yote ili kuwaokoa wanyonge pamoja na mamangu mzazi. What? Mkurugenzi wa usalama wa taifa alishangaa sana kijana huyo kudai kwamba alifanya yote kuwaokoa wanyonge pamoja na mamake mzazi. Yeye alikuwa anajua kwamba mama wa kijana huyo hakuwa hai. Alikuwa ameshakufa kwa muda mrefu sana. Inawezekana vipi mtu huyo aliyekuwa amekufa aweze kuokolewa? Mamangu hakuwa amekufa, ila mamangu ni moja kati ya wanawake ambao wamerukwa na akili. Nilifanya hivyo ili kuweza kumlinda kwa sababu kama ningewahi kusema kwamba yupo hai basi huenda ningehatarisha usalama wake kutokana na kazi ambazo mimi nilikuwa nazifanya hizi. Imewezekana vipi? Mkurugenzi aliuliza tena akiwa anapiga hatua moja mbele ili aweze kupewa habari hiyo kwa undani sana. Miaka yote mamangu huwa namtunza mwenyewe ndani ya nyumba yangu. Ila kuna muda wakati nikiwa naenda kwenye mafunzo nje ya nchi, kuna mama mmoja hivi ambaye kwa sasa hivi ni mfanyakazi wangu ambaye analea watoto yatima. Nilimwachia muangalie, kwa sasa hivi ndo anaishi huko. Hivyo mama yangu yupo hai na mzima kabisa, afya kabisa, na kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa hili linahusiana vipi na wewe kufanya yote? Mheshimiwa Rais aliamua kuingilia maongezi ya watu hao baada ya kuona wanaanza kuingia sehemu ambayo yeye hatakuwa na shida nayo kabisa. Wakati nampeleka kwenye kile kituo cha yule mama ambaye kwa huruma zake alikuwa analea watoto yatima zaidi ya 20, iliniuma sana baada ya kuona aina ya maisha ambayo watoto wale walikuwa wanaishi. Nilikaa naye akanisimulia magumu anayoyapitia kwa sababu serikali ilikataa kabisa kuweza kumsaidia. Hivyo ikawa mlazimu kufanya kazi ngumu sana ili watoto hao waweze kupata chakula na mavazi, kitu ambacho kilichopelekea kuanza kuwakataa baadhi ya mayatima ambao walikuwa wanaenda kwenye hicho kituo chake ambacho kiuhalisia hakikuwa kituo bali ni nyumba yake mwenyewe. Stori yake ilinigusa sana, ndipo nilipofanya maamuzi ya kumuomba awapokee watoto 200. Ningetumia robo tatu ya mshahara wangu wote kuweza kupeleka huko, na kweli akakubali. Ndipo alipokuwa ameanza hilo zoezi, na kwa siku kadhaa ambazo nilikuwepo nilisimamia hilo zoezi mwenyewe mpaka walipokuwa wamekamilika watoto. Baada ya hapo nilimkabidhi na mamangu na kumwachia kadi yangu ya benki kwamba kama atapata tatizo lolote lile, kadi hiyo inaingizwa pesa za kutosha na zingeweza kumsaidia tu kwa mahitaji yoyote ambayo angeweza kuyahitaji. Mimi nilichukua milioni 10 tu basi zote nikawa nimemwachia na kadi yangu ba. Hebu subiri kwanza, umesema kwamba serikali ilikataa kumsaidia? Mheshimiwa Rais aliamua kumkatisha kijana huyo baada ya stori hiyo kuonekanika kuanza kumgusa sana. Ndio mzee. Kivipi? Mara nyingi watu ambao wanahitaji msaada na unaona kwamba wanasaidiwa kwenye vyombo vya habari ni kwamba viongozi na watu binafsi waga wanafanya hayo mbele ya vyombo vya habari ili kupata maslahi binafsi na wanaonekanika kwamba wanasaidia jamii. Sisemi kwamba hakuna wanaojitolea, bana. Wapo ambao wanajitolea kwa mioyo yao kabisa kama mimi, lakini ni wachache sana. Wengi wao huwaga wanatoa mbele ya vyombo vya habari ili jamii ijue kwamba nao pia ni watu wa muhimu sana kwa kuweza kusaidia jamii, ila kiuhalisia huwaga hawana msaada wote ule. Wakitoka nje ya kamera wanawatumia hao hao mayatima kuweza kuomba mtaani huko, na kisha pesa huwaga zinapelekwa kwao. Hivyo ndivyo watu wanavyoishi. Mheshimiwa Rais alishangaa sana kusikia jambo hilo kwa sababu kulikuwa na bajeti kabisa ambayo ilikuwa inatengwa kutoka serikalini ili kuweza kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Kumbe pesa hiyo ilikuwa inaishia kwenye mikono ya baadhi tu ya watu na haifiki mahali husika ambako wanakuwa wametarajia kuweza kuzipeleka fedha hizo. Endelea. Alimuuliza kijana aendelee. Hao watu 200 pamoja na mamangu ndio walinifanya niumize kichwa namna gani naweza kuwafanya wawe na maisha bora baada ya kuona hakuna msaada mwingine. Kwa wakati nikiwa napata nafasi ya kwenda nje Kuweza kukamilisha mafunzo yangu ya kijasusi na mambo ya teknolojia ya habari mitandaoni, nilijiapiza kutafuta fursa huko ambayo ingeweza kunitengenezea pesa za kutosha kwa ajili ya watu wao. Kweli nikafika kule na kuanza mafunzo yangu nikiwa niko makini sana kutafuta hiyo nafasi. Kuna siku moja nikikutana na jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anaitwa Fernando Punjabi. Huyo jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na asili ya mataifa mawili, Mexico na India. Tulibahatika kuwa karibu sana na ndo nilipoweza kugundua kwamba alikuwa ni mtaalamu sana wa mambo ya teknolojia. Nilijiweka naye karibu sana, japo kwa mara ya kwanza alikuwa analeta ugumu, ila kwa baadaye alikuja akakubali kunifundisha namna ya kuweza kutumia mitandao kutengeneza pesa za kutosha sana, kuanzia Linux na mitandao mingine. Baada ya muda mrefu niliiva sana kwenye mitandao, nikawa naiba taarifa za watu za msingi, naingia kwenye dark web, natafuta watu wenye uhitaji wa taarifa fulani, nazidukua kisha nawaibia, na hivyo ndivyo ambavyo nilivyokuwa nimeanza kutengeneza pesa nyingi sana. Kuna siku moja nilikutana na habari za watu kwenye hiyo mitandao wakiwa wametangaza dau kubwa sana kuweza kuzitafuta taarifa za mtu mmoja ambaye kwa jina anajulikana kama Zakaria Mansori. Iliwekwa dau kubwa sana kwa mtu ambaye angeweza kufanikisha kuzipata taarifa za historia ya huyo mtu. Kwa pesa ambayo ilikuwa imewekwa pale, nilitamani sana kuweza kumjua mtu huyo, na kilichonivutia sana ni baada ya kugundua kwamba alikuwa na uraia wa nchi ya Tanzania na Libya. Nilihitaji sana kuweza kumjua mtu huyo. Na ndipo nilipoanza kuhangaika kuzitafuta taarifa za mtu huyo, na mambo yalikuwa tofauti na nilivyokuwa nimeyadhania. Nilihisi kwamba ingelikuwa ni rahisi sana kuweza kuzipata, lakini ilikuwa ni ngumu mno, kwani taarifa zake hazikuwepo kabisa. Na hapo ndipo nilipokuwa nimeamua kuweza kumtafuta Fernando aweze kunisaidia, kwa sababu yeye alikuwa ana uwezo wa kuweza kuingia sehemu yote ile, hususan sehemu za usalama wa nchi, na akaiba taarifa za mtu yeyote yule ambaye angeweza kumtaka. Kwa sababu nilikuwa na rafiki yake wa karibu sana, hakuwa na sababu ya kuweza kunikatalia. Alitumia wiki moja tu kuweza kuzipata taarifa zote za Zakaria, kuanzia siku anazaliwa mpaka siku ambayo alikuwa amepotea na sehemu ambayo alikuwa amepotelea. Na hizo ndizo taarifa ambazo zilinipa utajiri mkubwa sana ambao umenifanya mimi nimebadilisha maisha ya wale watoto 200 pamoja na mama yangu. Ricardo alielezea kwa urefu kidogo kisha akatulia, ni kama vile alikuwa anawapa nafasi yao kuweza kumuuliza swali. Unaweza kunipatia taarifa zake na mtu huyo wapi alipo kwa sasa? Ndio. Yuko wapi? Tanzania. What? Yes. Umejuaje? Nadhani nimekuambia kwamba nilikuwa na taarifa zake zote. Nipe hiyo historia, usiache hata nukta moja, na kwa nini anatafutwa sana na hiyo. Ricardo hakuwa na iana. Leo alipasua yai katikati na kutoa historia nzima mbele ya Mheshimiwa Rais tangu siku ya kwanza ambayo Arezi au Areni aliozaliwa mpaka siku ambayo alirudi tena Tanzania baada ya kukamatwa huko Libya. Mheshimiwa alijikuta mwili wake unaloa kwa jasho. Ilikuwa ni historia ya kutisha sana ambamo ilikuwa mambo yamemkuta kijana huyo kwa mara ya kwanza baada ya kusikia kwa Kadeli. Hakuamini moja kwa moja, ila leo alikuwa anaipata kutoka kwa mtoa taarifa mwenyewe. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwa sasa hivi atakuwa eneo gani? Kwa sababu sikujua, kwa sababu huaga tunategemea kuzipata taarifa hizo kutoka sehemu za usalama ambazo alikuwa ametekwa huko ambako ni Libya. Baada ya kuonekanika amepotea huko, hapo tena sina taarifa zake, ila najua kwamba yupo Tanzania kwa sasa hivi. Kama yuko Tanzania kwa sasa hivi, basi mambo ambayo yanaenda kutokea yanatisha sana. Nimesoma historia yake vizuri, akiweza kushika upanga wake na nyembe ambazo ni pete zake mkononi, hata kama kuna watu 1000 wapo mbele yake, hakuna ambaye atakayeweza kufanikiwa kutoka hilo eneo akiwa yuko salama. Ila uzuri wake huwaga hamgusi mtu ambaye hajahusika kabisa na uhalifu kwake. Ila kama umehusika kwa namna moja ama nyingine, basi unakuwa upo kwenye nukta chache sana za kifo kilipo, na huwaga hauwi kawaida. Anafanya mauaji ya kikatili ambayo hakuna mtu ambaye atatamani hata kabisa kuweza kushuhudia hizo maiti. Na kwa sababu familia yake iliuawa, basi kuanzia leo nadhani mtaanza kusikia watu kufa vifo vya kikatili sana, au wahusika kuanza kupotea mmoja mmoja. Hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia kile kiumbe. Wewe umejuaje kama hakuna anaweza kumkimbia? Yule mtu ni msomi mkubwa sana wa PhD ya usanifu wa majengo, uchoraji, na hakuna jengo litakalomshinda kulielewa. Akilitazama tu kwa dakika 5 mpaka 10, sasa utajifichia wapi? Maana nyumba ndizo ambazo watu waga wanazitegemea. Ni genius kwa kifupi, na ni mtu ambaye ameishi nchi nyingi sana kubwa zenye teknolojia ya kutisha. Hakuna kitu ambacho hakijui kuhusu mitandao. Ana watu wengi sana kwenye hayo mashirika makubwa ya kijasusi duniani. Akihitaji taarifa yako anatumia dakika 2 tu kuweza kuipata. Sasa unadhani kwamba mtu namna hiyo unampatia wapi?
Shit, kuna haja ya kuweza kumtafuta mapema sana kabla hajaleta madhara. Mheshimiwa, nani wa kumtafuta? Hii nchi ina nguvu kubwa sana kijeshi na makomando wengi sana ambao wapo tu, eh? Na polisi wengi sana na jeshi la kutosha. Mtu mmoja hawezi kabisa kuleta madhara makubwa namna hiyo, na nikamwangalia tu itakuwa ni hatari sana kwa wananchi wangu, kitu ambacho sitaki kabisa kitokee. Hata kama amekosewa, basi kuna namna sahihi ya kuweza kuwahukumu hao watu na sio hii ambayo yeye anahitaji kuweza kuitumia. Siwezi kabisa kumruhusu kabisa. Mheshimiwa aliongea kwa hasira, hakuwa tayari kukubaliana na hiyo njia ambayo alikuwa anaitumia Zakaria kuweza kulipiza kwa watu wake hao. Mzee, hapo mapolisi na wanajeshi watoe kabisa. Labda kidogo au makomando wanaweza kukaa naye hata kwa muda kidogo wakiwa hapo hai. Kama utahitaji kupata idadi kubwa ya watoto mayatima, basi waingize polisi na wanajeshi kwenye hili swala. Ricardo aliongea bila hata wasiwasi. Unataka kusemaje? Huyu mtu kuna namna mbili tu ya kuweza kuzuia hiki kitu ambacho anakifanya. Njia ya kwanza ni kumwacha afanye anachokitaka, na hakika baada tu ya hapo hatakaa tena kwenye nchi, ataondoka. Lakini njia ya pili ni kuweza kumtafuta na kufanya naye mazungumzo ya amani. Ila kama mtatumia nguvu, basi madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Mwananchi mmoja hawezi kunitishia kwenye nchi yangu, lazima akamatwe tu, na siwezi kabisa kuruhusu machafuko kwenye nchi yangu. Na huyu rais wa Libya itabidi aniambie vizuri kwa nini ananificha haya mambo ambayo yanaenda kuleta madhara makubwa sana kwa Afrika nzima. Mzee, unajua kwa nini waga siuzi taarifa kwa kila mtu? Na hii kuna nini? Mheshimiwa kauliza kwa hamu sana akiwa anahitaji kujua kinagaubaga kuna nini cha zaidi. Kwa sababu taarifa zake kwa mwaka mzima inatakiwa zitoke mara moja tu basi. Kama ukizidisha zaidi hapo basi zitawafikia watu wengi sana. Waga natumia mfumo wa mtu kuweza kuigeuza namba yake ili tu kunipata mimi kama ulinzi kwangu, kwa sababu hata kama akihitaji kuweza kunipata basi anakutana na vizuizi vingi sana. Kama asingelikuwa George basi msingeweza kabisa kuja kunipata milele. Huyo ndio pekee ambaye amenizidi uwezo kwenye haya mambo hapa Tanzania, na ndio sababu mmenipata kiwepesi sana kupitia yeye. Ricardo alihitimisha maelezo yake kwa Mheshimiwa Rais. Taarifa zake umeziuza kwa watu wangapi na ni watu wangapi ambao kwenye hii nchi wanazo? Taarifa zake nimeziuza kwa mtu mmoja tu ambaye anaitwa Kadel. Alinitafuta kwenye dark web baada ya kugundua kuwa waga na taarifa za siri sana za watu wengi kuzihitaji, na huyo ndiye pekee ambaye alifanikiwa kuweza kuzipata, ila kwa nchi hii wanaojua kuhusu jambo hili ni watu watatu tu. Kwamba kuna watu wengi zaidi yake waliwahi kuzihitaji taarifa hizo? Ndio, ni zaidi ya watu watano ambao nitafuta kwa ajili ya Zakaria. Sasa kwa nini haukuwapatia hizo taarifa na ulikuwa nazo? Walishindwa bei. Ni shilingi ngapi? Bilioni 2 za Kitanzania. What? Yes, ni mtu mwenye thamani kubwa sana duniani huyo. Na ndio maana nilikuwa nimetumia nafasi hiyo kuweza kutengeneza maisha ya watu zaidi ya 200 ambao wananitegemea mimi. Ni watu gani hao ambao walikuwa wanataka kujua taarifa hizi hapa nchini? Wa kwanza ni Kadeli mwenyewe, lakini mtu wa pili ni Canifas Zagota. Huyu ndiye ambaye alikuwa ni rafiki yake na ndiye ambaye aliyemuuza kwa hao watu. Walimwachia pesa nyingi sana pamoja na mali za Zakaria zote. Alijimilikisha na ndio maana ana pesa nyingi sana. Mtu wa tatu ni Karim ambaye ni polisi afisa wa kituo cha Mburahati kule. Mheshimiwa Rais alitabasamu baada ya kusikia historia ya Canifas Zagota. Alifika mpaka kwenye kampuni yake mtu huyo. Alimkwepa kwepa sana. Sasa alikuwa amepata majibu ya moja kwa moja namna mtu huyo alivyokuwa. Kwani huna habari? Rais alimuuliza kijana huyo. Zipi kuhusu huyo Karim? Kuna nini ambacho kimetokea kwake? Amekamata kama mimi au amekufa? No, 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 no. Ricardo hakuweza kuamini kabisa kwamba swahiba wake alikuwa hayupo tena hapa duniani na hakuwa na hizo taarifa. Ni wewe ndiye ambaye ulimpa taarifa za uwepo wa wale watu watatu? Ndio mheshimiwa. Alikuwa nani kwako? Ni rafiki yangu ambaye tumesoma wote tangu tukiwa wadogo. Alikuwa zaidi ya ndugu kwangu, na siku ya mwisho kabisa alikuja kwangu nimsaidie, nimtajie sehemu ambayo alikuwepo hao watu. Lakini nikamsisitiza kwamba asije kwenda mwenyewe kwa sababu walikuwa ni watu hatari sana. Ricardo aliongea kwa unyonge sana kuliko ilivyokuwa kawaida yake. Hakuongea kitu chochote kile zaidi ya kumuonyesha video ya siri ambayo ilipatikanika kupitia kamera za usalama ndani ya hoteli hiyo, ambayo ilionyesha tukio namna jinsi mwenzake alivyokuwa ameuliwa. Akiwa anatafuta nafasi ya kuweza kurudisha heshima ya cheo chake, akaishia kupoteza maisha yake. Ilimuuma sana huyo, kwake alikuwa ni zaidi ya ndugu. Mfungulie. Sauti ya rais ilimshangaza kila mtu. Huyo kijana alikuwa ametenda kosa, sasa kwa nini afunguliwe tena? Joshua hakuwa mtu wa kuuliza mara mbili, Aliufuata kile ambacho mkubwa wake alikuwa amemwagiza na kumfungulia kijana huyo akawa huru. Mheshimiwa, kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa alihitaji kuongea, lakini mzee huyo alimstopisha. Kwenye nchi kuna watu wengi sana ambao wanateseka, lakini sijawahi kabisa kuona kuna mtu ambaye anatoa maisha yake kwa sababu ya kuweza kusaidia maskini na watu wenye uhitaji. Wengi wanaenda kununua majumba na mahoteli ya kifahari mpaka nje ya nchi huko, wakiacha watu wake wanateseka huko chini. Lakini kijana mdogo kama huyu ameonyesha uthubutu mkubwa sana wa kufanya hilo jambo bila kujali kama anahatarisha maisha yake na kazi yake kwa ujumla. Ila alichoamua kufanya zaidi ni utu kuliko maslahi yake. Kama alikubali kuweza kuacha mshahara wake ukawasaidia watoto zaidi ya 200, kuna haja gani ya kuweza kumlaumu kijana mdogo kama huyu ambaye amefanya jambo kubwa namna hii? Huyu ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Ni kweli kimajukumu ya kazi amefanya kosa, lakini kwenye common sense, yani mtazamo wa kawaida, amefanya jambo la maana sana. Mimi kama rais wa nchi nafuta kila kosa ambalo amelifanya kijana. Kwa sababu yupo huru, naomba mshahara wake upandishwe mara 4 yalivyokuwa analipo mwanzo. Apewe nyumba ya kifahari maeneo ya baharini huko. Awe anapata muda wa kuweza kutuliza kichwa chake, lakini pia hicho kituo chake kuanzia leo kitapewa misaada ya serikali kwa 100%. Na sio hicho tu, kila kituo cha watoto yatima kitafutwe, kiingizwe milioni 200 za Kitanzania kwa usimamizi mzuri wa rasilimali hizo. Na hilo jambo nahitaji mkurugenzi mwenyewe wa usalama wa taifa ulisimamie leo. Naenda kuandaa bajeti hiyo na kuisaini, pesa zitatolewa benki kuu na kuingizwa kwenye hizo akaunti zote. Na utahakikisha hizo pesa hazitumiwi vibaya na mtu yoyote yule. Ikitokea kugundua hilo, basi una kazi. Mheshimiwa aliongea kwa uchungu sana. Ni kama alikuwa anaongea huku akiwa anakumbuka mbali sana, kwa sababu aliwahi kuishi maisha magumu sana. Babake alikuwa ni mlevi mkubwa sana. Ilimpelekea kuwapoteza dadake na mamake na kubaki yatima, ambapo naye mzee huyo alijiua yeye mwenyewe. Namna kijana Ricardo alivyokuwa ameweza kujitolea kuwasaidia watoto wao ilimgusa sana. Alikuwa ametoa sheria mpya kwa muda huo huo na ilitakiwa kuweza kufuatwa bila kuulizwa kitu chochote kile. Sawa mzee, aliitikia kwa unyenyekevu sana mkurugenzi wa usalama wa taifa. Asante sana mheshimiwa. Ricardo alikuwa anaongea kwa analia. Kupata nafasi kama hiyo mbele ya rais ni nafasi moja nzuri sana, na waga zinatokea mara chache mno. Hicho kitu chako kinaitwaje? MKS. Maana yake nini? Millionaire Kids. Kiko wapi? Kipo Mwenge. Mazungumzo hayo yaliishia hapo. Licha ya kumsamehe Ricardo kwa ushujaa wake, lakini bado rais alikuwa na jambo lake moyoni na kutaka kabisa kuweza kumruhusu Zakaria afanye kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji yeye. Hakutaka kabisa kuweza kuruhusu ile jambo litokee kabisa. Tangu alipoingia humo ndani walikaa masaa mengi sana. Sasa ilikuwa imeingia ni usiku tangu aanze kumhoji Ricardo asubuhi ya siku hiyo. Maana ilikuwa imechukua muda mrefu sana Ricardo kuweza kusimulia historia nzima ya maisha ya Zakaria kwa kufuata nukta moja moja. Wakiwa wanajiandaa kutoka humo ndani, ambapo Ricardo aliambiwa arudi kwenye majukumu yake kama kawaida, na angelikuwa ni mtu wa mbele sana kutoa msaada kwenye hiyo operation mpya ambayo ilikuwa mbele yao. Aliingia George akiwa anahema sana, mkononi mwake alikuwa na laptop yake. Shida nini? Mkurugenzi aliuliza akiwa anamtizama kwa umakini mkubwa sana kijana wake Zakaria. Amesambaza picha zake mitandaoni. What? Mheshimiwa Rais alishtuka sana na kuipora laptop hiyo kwenye mikono ya George. Aliweka mezani kwani aliona kama vile inachelewa. Picha 6 zilikuwa zinaonekanika vyema kabisa za mtu huyo. Ndevu zilikuwa zimechongwa vizuri kabisa. Zilikuwa sehemu ya uso wake. Alikuwa anavutia sana. Pembeni ya picha hizo lilikuwa limeandikwa jina la kwa kukolezwa Zakaria Mansori, akiwa na tabasamu kubwa sana kwenye uso wake. Ndio huyu shombe shombe ambaye mnasema kwamba ni hatari? Mkurugenzi wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza alikuwa anaiona sura ya mtu huyo kwenye kwake alizani kwamba ni jitu la kutisha sana, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mvuto mkali sana. Hata kama angekutana na mwanamke, ni wanawake wachache sana ambao wangelikuwa na ujasiri wa kuweza kumkataa. Kila mtu aligeuka na kumwangalia mheshimiwa huyo ambaye alikuwa amegandisha macho yake kwenye hizo picha, asiweze kabisa kuamini kwamba hadithi alizokuwa amepewa zilikuwa ni za huyo mtu. Huyo mtu huwaga tabasamu hovyo kwenye maisha yake kwa historia yake inavyosemekana. Kama ukimwona yupo kwenye hiyo hali, jua kabisa anaenda kufanya tukio la kutisha sana kwa huo muda. Ricardo alionekana kuchimbua sana kuhusu mwanaume huyo, hivyo alikuwa ana taarifa zake nyingi mno. Umejuaje kuhusu hilo? Mkurugenzi aliuliza Mheshimiwa Rais akiwa anasikiliza kwa umakini mkubwa sana. Ushawahi kusikia wapi mtu ambaye ameuliwa familia yake? Mke alibakwa na mtoto wake ambaye Alikuwa anampenda kuliko kitu chochote kila kauliwa, alafu akawa anatabasamu kwa wema. Swali Ricardo lilimpa tahadhari kila ambaye alikuwa humo ndani kwamba hakukuwa na wema wowote ule ambao ulikuwa unafuata baada ya hapo. Hivyo yule mwanamke ambaye alikuwa ameokotwa baharini akiwa amefanyiwa ule unyama pamoja na yule mtoto mdogo ambaye alichinjwa ni familia ya huyu Zakaria. Mkurugenzi alikuwa ni kama vile amepigwa na bumbuazi, alikuwa anakosa taarifa nyingi sana za ulimwenguni, hivyo alihitaji vijana wake waweze kumfungua vizuri ili aelewe. Yes, ndo hao hao ambao umewasema hapo. Sasa ndo ufikirie mtu ambaye hakuwa na taarifa zote zile kuhusu familia yake, amerudi kwa furaha akijua kabisa wazi kwamba anaungana na familia yake, anakuta familia yake ikiwa imewaki katili, alafu unamuona anacheka na kufurahi sana namna hiyo. Unadhani kwamba kuna nini hapo? Maelezo ya nyongeza ya Ricardo ni kama vile aliwafungua kitu au Mheshimiwa Rais akauliza kwa wepesi sana. Hiyo picha imepigwa kwa muda gani na hapo ni wapi ambapo hiyo picha ilikuwa imepigwa na eneo ambalo ametumia kuweza kupostia picha hiyo, na hiyo ni ishara ya nini? Picha haionekani kabisa kwamba imepostiwa eneo gani, kwa sababu ukiangalia eneo lake linasoma katikati ya bahari ya Pacific huko. Maana yake sehemu ambayo alikuwepo ni eneo lenye teknolojia hali ya juu sana, hivyo hakuna kifaa cha mawasiliano kinaweza kuweza kunasa kitu chochote kwenye hilo eneo. Ila muda inaonyesha kwamba ilikuwa ni dakika 60 zilizopita ndio muda ambao ameposti picha hizo. Kuhusu ishara, baada ya kufuatilia sana nimegundua kwamba mtu huyo, kwa sababu anajua kwamba anatafutwa sana na watu wengi ulimwenguni kote na familia yake ndio hiyo imeshapotea, basi ameamua kujiweka wazi wazi ili kila mtu ampate, maana inaonekanika muda huu sio yeye ambaye anatafutwa tena, yeye ndiye ambaye anaamua kuwatafuta wanaomtafuta. Hivyo njia rahisi kuweza kuwapata ni yeye kujiweka hadharani kila mtu aweze kumuona, alafu baada ya hapo sasa lazima atafanya yale ambayo yeye amekusudia kuyafanya. George alitoa maelezo kwa umahiri sana kiasi kwamba walihisi kuna jambo la hatari sana hapo. Mheshimiwa Rais alitoa simu yake mfukoni na kuzitafuta namba za mkuu wa majeshi. Alibonyeza mpaka alipopata namba ambayo ilikuwa imeandikwa Tonogasi Mganzi. Alipiga, iliita kwa sekunde moja tu ikapokelewa haraka sana. Hello mheshimiwa. Ilisikika sauti ya upande wa pili. Vijana umeshawapa kazi tayari? Ndio mheshimiwa. Mko wapi? Wameanza na yule mateka wako, kisha baada ya hapo wataelekea kwa wale watatu ambao nitaleta kwako. Wapigie simu haraka sana, kama wanapatikana waambie wafanye upesi waondoke sana huyo mtu eneo hilo. Kwani kuna nini mkuu? Fanya kama nilivyokuagiza haraka sana kisha nipe majibu ndani ya dakika moja. Mheshimiwa alikata simu. Ilikuwa ni hatari sana baada ya kugundua huenda Zakaria ameenda kwenye hilo eneo kumchukua Kadel. Manake kama wale makomando 8 wangechelewa yeye angewahi na kumchukua Kadel, na kama waliwahi basi haikutakiwa kabisa awakute hilo eneo. Jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi sana. Alisikia simu yake inaita, alitoa kwa wepesi, tabasamu lisilokuwa na matumaini likionekana kwenye uso wake baada ya kugundua kwamba mpigaji alikuwa ni mkuu wa majeshi. Na kusikiliza, nimewapigia simu wote 8 lakini hakuna hata mmoja ambaye amepokea simu yangu. Labda nisubiri wanitafute wenyewe kisha nikupe Mheshimiwa Rais alikata simu hiyo, hakutaka kuendelea kusikiliza, hakuwa na matumaini yoyote kwenye hiyo simu. Andaa vijana 10 ambao wanaijua vyema vizuri kazi, kisha andaa vijana wengine 10 waende kwa kanivasi za Gota kuweka ulinzi. Yule anatakiwa apatikane, ni muhimu sana. Hivyo apewe ulinzi. Kama mtu huyo atawahi kufika kule basi tutamkosa kani. Itakuwa ni hatari sana. Mimi na tunaenda eneo la tukio Tabata muda huu huu hapa. Nahitaji nikakutana naye mimi mwenyewe leo. Mheshimiwa alimpa maagizo mkurugenzi wa usalama wa taifa. Wote walimshangaa na hakuna ambaye alikuwa anaweza kumpinga alichokuwa anaamua. Walimjua vizuri. Kilichowashangaza ni yeye kudai kwamba alikuwa anahitaji kwenda mwenyewe eneo la tukio. Hilo jambo lilikuwa ni hatari sana kwa maisha ya hawa watu wa usalama pamoja na mlinzi wake, kama kuna tukio lolote baya lingeweza kumtokea Mheshimiwa Rais. Basi leo tuishie hapo msikilizaji, katika hiyo sehemu. Katika sehemu inayofuata tutashuhudia kwamba huko Tabata kimetokea nini mpaka wale makomando 8 hakuna anayepokea simu. Rais kashajua kwamba kuna uwezekano kabisa kwamba hao makomando 8 hawapo tena duniani. Lakini akapanga kwamba kwa namna yote lazima mkamate mshikaji. Japo Ricardo alimshauri kitu kizuri sana, mtafuteni, ongeeni naye kwa amani au muacheni amalize mambo yake aliyomleta hapa, akishamaliza ataondoka katika nchi. Kumbuka na kisasi na rais wa Libya pia rais wa mchongo. Kwa hiyo angemwacha waue watu wake aliotaka kuwaua huyo Kadel nadhani ndo mtu baya wake, na kanivisa yule Sagota ambaye ni Kani mwenyewe. Angeacha wamalize tu alafu aondoke zake kamshughulikia rais wa Libya kule. Lakini yeye anataka kupambana na Kalandinga. Basi sawa, tutajua katika sehemu ya 7 msikilizaji.
Ya hii simulizi tamu kweli. Na enjoy msikilizaji, ndio maana enjoy pia. Na ndani ya S Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa. Kwa maelezo zaidi check kupitia 0677062012. Tukutane kwenye sehemu inayokuja. Mpaka wakati ujao niseme bye bye.